Mtazamaji wa Global TV, kama nilivyokuahidi kwamba tutafanya mahojiano na mawakili wote ambao walimsimamia Lengai Ole Sabaya ambao nitafanikiwa. Huyu ni wakili pekee mrembo ambaye amekuwa akionekana mara kadhaa kwenye posters ambazo zinamuonyesha Lengai Ole Sabaya akiwa mahakamani, labda anazungumza naye au akitoa maelekezo. Nimefanya naye mahojiano hii inayokuwa mara ya tatu. Mara ya kwanza Lengai Ole Sabaya alikuwa akiumwa, ya pili baada ya rufaa nini kushinda, kuna pingamizi lileka la vidhibiti vielelezo ambavyo walishinda wao, nikafanya naye mahojiano. Leo ni mahojiano ya tofauti kabisa kuhusiana na shauri hili. Habari yako?
Salama kabisa.
Wakili msomi, unaitwa nani?
Naitwa Fauzia Mustafa.
Experience mpya baada ya hukumu ya leo, ukianzia siku ya kwanza unaipokea kesi hadi leo iko vipi? Ukianzia Lengai Ole Sabaya ulikuwa unamfahamu, kesi ndio imewakutanisha?
Lengai nilikuwa namuona kama watu wengine wanavyomuona kwenye mitandao ya kijamii na kujua kwamba ni mkuu wa wilaya. Kesi hii ndio imenifanya nimfahamu nani ni Lengai na nimezidi kuendelea kumfahamu kwa matukio ambayo yanaendelea.
Okay.
Ndio.
Tunakuona mahakamani mara nyingi, lakini unapopokea kesi kama hii, jukumu lako kama wakili huwa linaenda hadi sehemu ipi, labda nje ya mahakama?
Nje ya mahakama na jukumu pia la kumtembelea mteja magereza kama ni yupo magereza. Na zaidi ya hapo ni kuwa mfariji pia wa familia ya mtuhumiwa.
Na yote hayo umeyafanya.
Yote hayo nimeyafanya.
Mara ya mwisho kabla ya hii ya leo hukumu, ulipoenda kwa Lengai Ole Sabaya ilikuwa ni lini na mlizungumza nini?
Mara ya mwisho nilienda kama wiki 2 zilizopita na sikwenda, aliniita, nilidhani ananiita kwa ajili ya mambo yake, lakini cha kushangaza alikuwa ananiita kwa sababu ya watuhumiwa wengine na warufani wengine ambao wako kule magereza. Amekuwa akiwasaidia kwa kiasi kikubwa sana kuandaa sababu zao za rufaa, kuandikia majumuisho, na baadhi yao wametoka kutokana na msaada wake huo. Kwa hiyo nilienda kumuona kutokana na ushauri aliokuwa anautaka kuhusu huyo mtuhumiwa.
Kwa hiyo kule yeye ana knowledge kidogo ya sheria au inakuwaje ili anaweza kuwasaidia wenzake?
Knowledge hana, ila ana uwezo mkubwa wa kuelewa. Kwa hiyo anatumia maamuzi ambayo yalishawahi kutolewa na mahakama ya rufani kuweza kuandaa sababu za rufaa na kuweza kuandaa mawasilisho. Yes.
Kwa kule anaishije? Unajua wewe ndio unaenda magereza, kwa watu ambao hawamfahamu, anaishi kama wafungwa wengine? Kabla ya hii rufaa yake kushinda walikuwa anaishi kifalme fulani hivi, ana kaupendeleo fulani?
Hapana, kule anaishi kama wafungwa wengine. Ukienda unafuata taratibu zote ambazo magereza wameziweka kwa ajili ya kumwona mfungwa au kwa ajili ya kumwona mtuhumiwa. Sasa kwa sababu yeye alikuwa ni mfungwa, mathalan kwa ndugu huwa wanaruhusiwa kuwaona wale watu ambao kule ndani ambao sio wafungwa siku za Jumatano. Lakini yeye siku ya Jumatano alikuwa huwezi kumuona kama sio wakili. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba alikuwa anaishi na nadhani ataendelea kuishi kama wale wenzake waliopo kule.
Mahusiano yake na wafungwa wenzake, hapo umeeleza kwamba kwenye baadhi ya kesi amekuwa akiwasaidia kutoa ushauri, namna ambavyo ukifika pale mahusiano yake na wafungwa wenzake, kwa sababu huku nje ilitafsiriwa kama Sabaya ni mtu fulani hivi mkorofi mkorofi hivi, mbabe, ni mtu wa timu, anakuwa na vijana wake wale wanaitwa si kila mmoja na jina lake, sijui Mike Wani, sijui nani na nani, hivyo ikoje?
Yes. Kwa kweli mahusiano yake na wenzake kule ndani ni mazuri mno. Wanampenda sana kwa sababu wanaona kama ndo sauti ya, yani ni sauti ya wengi mle ndani. Wanamtumia kwa uwezo alionao, wengi sana wanamtumia. Kwa hiyo mahusiano na wenzake ni mazuri mno, hakuna ubabe wowote ambao amewahi kuonyesha kuanzia ameingia mpaka leo hii.
Tuelezee sasa, huenda mtu alikuwa na hiyo perception negative kwa Sabaya. Wewe kwa kipindi ambacho umefanya naye kazi, Sabaya ni mtu wa namna gani?
Sabaya ni kwanza ni ana hofu ya Mungu sana. Katika mazingira ambayo ni ya kushangaza, mara nyingi amekuwa yeye ndio anayeongoza ibada kule magereza. Kwa hiyo ni kabisa anatoa neno na wanamsikiliza, alafu ni mpole, ana hulka ya upole, lakini ni mtu ambaye ni mchapakazi sana sana. Unamuona vile ambavyo anaandaa zile submissions, yani utadhani yeye kasomea sheria. Kwa hiyo na ni mtu mwenye akili sana sana. Yes.
Kwa ufupi. Kwa hiyo tabia ambayo tulikuwa nayo wengi kwamba huyu ni mbabe na nini, nadhani ni mitandao ya kijamii vile inavyokuza mambo. Kuna watu wengine hawajawahi kuona ule ubabe wake, lakini wanasikia tu na wenyewe wanaubeba kwamba ni mtu mbabe, lakini ukikaa naye karibu kwa kweli ni mtu mstaarabu sana.
Mimi ni ahidi kwamba nahitaji interview ndefu zaidi na wewe, lakini kwa sababu siku ya leo na mambo mengi, kuna watu wanakusubiri.
Sasa
Leo alitoa neno lolote kwako na kwa mawakili baada ya ushindi?
Ametushukuru sana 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 mawakili, lakini amewashukuru wananchi wote ambao walikuwa naye kuanzia siku ya kwanza mpaka leo. Ila amewashukuru sana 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 vyombo vya habari. Amewashukuru sana waandishi, mmekuwa pamoja kuripoti kinachotokea mahakamani, amewashukuru sana.
Okay.
Yes.
Viongozi waandishi wa habari watapokea hizo pongezi. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba na Skole Babas. Fuatilia exclusive nyingine nyingi kuanzia mwanzo asubuhi ya siku ya leo tulipofika hadi tunaendelea kuhitimisha hivi mahojiano ya watu mbalimbali kuhusiana na siku ya leo ambayo imekuwa ni siku ya tofauti. Historia imeandikwa kwa maisha ya Lengai Ole Sabaya pamoja na Daniel Mbula na Sylvester Nyegu baada ya kutandikwa miaka 30 imefutwa yote na sasa hivi wako sifuri. Yani kama ni gari inaanza kilomita 0 mpya kabisa, na record zote kwa maelezo ya wakili wake kwamba kisheria zinakuwa zimeondolewa, kwa wana uwezo wa kufanya jambo jingine lolote bila kuhukumiwa na rekodi ya awali. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba na Skole Babas, nyuma ya kamera ni Amani Mongi. Kwa heri.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pap, urahisi wa maisha.